Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Hafsa Kazinja ambaye tuko naye, kama ulivyosikia ni kwamba ni msanii ambaye alipata mafanikio makubwa sana.
Mhm.
Kipindi fulani ilifika akaja yale mafanikio yakapotea baada ya kuanza kuona mashetani, majini. Alikuwa mchana mchana anaona vitu vya ajabu kwenye macho yake, anapofumba macho kitandani, hata mchana anapopanda jukwani alikuwa anaona kama mbona anapiga stage show na mashetani. So ndio alipoamua kuwafuata waganga. Aliuza kila kitu, magari matatu, nyumba pia ukauza. Yaani nyumba yako pia ukaipiga seli, yani kaenda.
Ndo ilikuwa ya kwanza.
Noma, noma sana. Unajua, lakini yote hayo aliyafanya but hakupata suluhisho. Lakini aliamua kwamba yule ambaye atamponya basi atamfuata. So ilikuwaje ukaja ukaamua sasa ukasema Bwana wokovu ndio suluhisho na kwa Bwana ndio ukaishia?
Yeah, ndipo nilipoanza sasa niliongea na kaka mmoja ambaye anaitwa Jose, lakini hata na yeye wakati nazungumza naye sikuwa nawaza kama naenda kanisani.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia kwamba mbona haya mambo kanisani wanafanya, mbona yani hebu twende kanisani tukajaribu. Nikamwambia sasa, kwa kuwa nilikuwa imani nyingine, nikamwambia kanisa vipi? Tukabishana kidogo, lakini ilikuwa Jumamosi nakumbuka, ilikuwa Ijumaa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Akaniambia Jumamosi twende ukaweze kuonana na mtumishi alafu atakwambia.
Mm. Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo Jumamosi kweli tukaenda. Tulipofika pale, kwa kweli niliingia kanisani, siwezi kueleza hata jinsi nilisikia.
Mm. Mm.
Nilisikia the presence of God ambao sikuwahi kuona, sikuwa najua hata ni nini. Nilikuwa nasikia vitu, yani amani moyoni imepenya ya ajabu. Nilikuwa ni Jumamosi, nilienda tu kumuona mtumishi ili tuweze kurudi, lakini nilipofika pale, amani niliyoikuta pale nikasema sirudi nyumbani.
Mm.
Niling'ang'ania pale.
Mhm.
Nikawaomba, nikamwambia kwani siwezi nikakaa hapa mpaka hata kesho ni ibada. Wakaniambia kwamba naweza.
Uh-huh.
Nikapewa mkeka nikalala pale.
Kanisani.
Lakini nikasema siwezi kuondoka kwa sababu hata nyumbani nilikuwa sina amani, kwa sababu nikilala naona hivyo vitu, nikifanyaje naona hivyo vitu pale.
Uh-huh.
Hata kama nilikuwa sijapona, lakini nilipata ile kuna kitu yani kilipenya kwenye ndani yangu, hata sielewi ni nini.
Mm.
Niliona yani sijui nimeingia wapi, unajua.
Uh-huh.
Kwa hiyo kesho yake kweli tukalala pale, yule mtumishi alianza na mimi.
Uh-huh.
Tulikuwa wawili, kulikuwa kuna dada alinisindikiza, akaanza na sisi.
Mm. Uh-huh.
Na kumbuka nilikuwaga hata nikiona mtu anaanguka chini nasema ni mapepo. Nasema kwamba yani sikuwa najua kama mambo ya mapepo sijui, nikawa nasema watu wanapewaga shilingi ngapi mpaka wanajiangusha chini. Unakuta mwingine ni mheshimiwa kabisa mara akashajiangusha chini.
Aha.
Nilikuwa naona kama wanapewaga hela. Lakini siku ile nilifika pale, yule baba hata hakuwa amenigusa, alinitazama tu hivi kwa macho sana. Yani siwezi amini, nilikuwa nimevaa wigi, wigi lilikwenda kwake na mimi kwake. Ukiangalia ile video unaweza ukashangaa. Nikaanza kumanifest vitu vya ajabu. Toka siku hiyo ndo nikashangaa. Nilitoka pale, kitu cha kwanza kutoka kilikuwa ni sauti. Sikuwa na hela, nilikuwa na sadaka tu 500.
Mhm.
Lakini sauti zile ambazo zilikuwa zinamtukana Mungu na sauti za kunguru ndo zilianza kukatika.
Mhm.
Then nikasikia kitu kama kimepenya ndani ya moyo wangu, nikasikia kama uhai mpya. Pale ndo nilishangaa, nikasema yani hapa ndio kwangu. Nilichokuwa nakisema kwamba popote nitakapoponea ndio kwangu.
Mhm.
Kwanza nilikuwa naamka nalia sana usiku, nasema Yesu ni nani? Kwa sababu nilikuwa nampinga. Nikawa najitafakari, nimeuza vitu vyote.
Hauna chochote.
Sasa leo hata hela nilikuwa sina.
Mhm.
Nimeenda pale, nimepata nani? Yani hata ile kuonaona ikawa kama yani sio ile tita moja kwa moja. Nikasema ngoja nikazane.
Eh.
Na kwenda kanisani kila siku. Kwa hiyo nilipo cha ajabu nikawa kulikuwa na kuna darasa la kukulia maokovu Jumatano. Kwa hiyo nikawa ninaenda, na nilipookoka tu nilikuwa natamani, unajua niliolewaga mdogo, nilikuwa sijamaliza hata form 4. Kwa hiyo nikatamani kurudi hata shule, nikaweza.
Mhm.
Nikaanza ile QT wanaita nani, madarasa mawili kwa
Eh.
Yeah.
So ulisoma?
pamoja. Nikarudi na shule. Nikasema narudi shule, na shuleni wakawa wanajua siku ya Jumatano lazima niende kanisani. Kwa hiyo mimi na kanisa na shule, na nikafaulu, Mungu akanisaidia.
Eh. Eh.
Na bado nikashangaa, nikakaa kwa Mungu, yale mambo yakawa yanaenda yanaenda.
Mm.
Mtumishi wangu akaniambia soma Bible, na nilikuwa nashangaa nasema huyu Yesu ni nani? Lazima nisome Mwanzo mpaka Ufunuo nijue kuna tofauti gani na ni kuna nini.
Ukagundue.
Maisha yako je yalibadilika baada ya hapo?
Kweli yalibadilika kabisa. Kwanza kilicho ule uzima tu ambao uliingia na amani niliyopata ilikuwa inazidi vyote.
Aha, ilikuwa inatosha. Inazidi vyote.
Kwa hiyo hata kubadilika kwenyewe, nakumbuka niliuza nyumba ambayo ilikuwa kwenye robo eka, lakini mpaka sasa ninavyokushuhudia Nina heka karibu 3 tena za kupewa na hata
Imerudi.
Maradufu, imerudi maradufu
za kupewa tu, hata sijanunua.
Mwenyezi Mungu amekurudishia maradufu.
ulichopoteza.
Yeah.
Ulichopoteza kimekuja maradufu.
Yeah, na najua anazidi kunipa kwa sababu
Anazidi kukupatia.
Amina.
nilipewa tu hata sijanunua. Kwa hiyo yani hata sijanunua.
Kwa hivyo shetani anaweza kukupatia vitu, lakini Mwenyezi Mungu akikubariki, baraka yake sio sawa na ulimwengu.
Kwa hiyo yeah, anasema akupavyo wewe sio sawa na ulimwengu utaona.
Kwa hivyo tujifunze desturi ya kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Je, ulipata kuolewa tena? Ama bado uko single?
Tuseme coming soon labda hiyo tuiweke.
Coming soon.
Coming soon marriage.
Kama Mwenyezi Mungu amekupatia ama ulitafuta?
Amina. Coming soon.
So
Watu wameuliza vipi wanaweza kupata dada Hafsa Kazinja, unaweza kuambia wanaweza kupata vipi? Je, uko na YouTube channel ambayo unaweza kuifikia huko IG, unaweza kuambiaje?
yeah, ninapatikana, nina channel yangu ya YouTube, unaingia kwa kuandika Hafsa Kazinja utapata mambo ya zamani, lakini itakuleta kwenye channel yangu ambayo imeandikwa New Hafsa Kazinja Christine, lakini unaingia kwa kuandika Hafsa Kazinja tu itakupeleka pale.
Okay. Okay.
Sasa naomba usubscribe, yani hata kama lakini subscribe. Unapo subscribe kwanza inasaidia wewe kupata data zangu, story yangu, kila ninachokifanya.
Okay. Kila kitu kinapotoka.
Kwa hiyo
Je, ulitengwa baada ya kuokoka?
sikutengwa, nashukuru Mungu kwamba hata wazazi wangu, mama yangu mwenyewe ameokoka, familia yangu, wadogo zangu wameokoka.
Walikubali. Wamekufuata.
Yeah, wote wale ambao nazaliwa nao na mama yetu, maana baba yetu alishatangulia mbele ya safari.
Wameokoka.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo wameokoka. Kwa hiyo sikupata shida sana kwa kweli.
Okay.